Mambo vipi mtazamaji wa Father Media, kama tulivyokuambia kwamba leo hii tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kushuhudia mechi ya Young Africans na Mamelodi, lakini vile vile tumepata wasaha wa kuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans dhidi ya mchezo wa leo. Sasa mimi nikwambie tu, na hapa tupo na shetani la Yanga. E bwana, mambo vipi?
Oh, mambo poa. Leo ni siku nzuri. Ndugu mwandishi wa habari, jana alikuwa anacheza wanaume. Wanaume wameshindwa, sasa leo anacheza wanaume halisi.
Kwani kuna aina za wanaume wangapi?
Mwanaume ni wale waliolegea legea wale matomboi, oh my God mama. Mwanaume halisi ni kama Arnold Schwarzenegger ndio ila Young Africa. Sasa leo tunataka tuambie wao wanashindwa robo. Sasa ndo tuwaoneshe jinsi watu wanavyoingia robo.
Lakini jana ulikuwa unawaombea sana Simba wafunge.
Nataka niambieni ukweli, kila mwana Yanga mpaka na serikali. Hakuna mwana Yanga ambaye alikuwa anapenda jana Simba apoteze. Ila Simba ubovu wake kaibisha nchi. Kwanza nilikuwa naomba serikali eite wachezaji wote wa Simba wapige fimbo. Wanaturudisha nyuma. Mimi yani wanashindwa kuitangaza nchi. Tulikuwa tunataka tuwaoneshe sasa Simba nini. Nilikuwa naomba serikali Simba itoe ifute kabisa isiwepo.
Sasa sawa, imeaibisha sawa, lakini tunafahamu kwamba uwanja huu jana ndio umehusika kumchinja mtani, yani tunamzungumzia Simba, na leo uwanja huu huu umekuja kucheza wewe na Mamelodi.
Imetuaibisha nchi.
Wewe kama wewe kwako imekaaje hiyo?
Yaani mimi Mamelodi ajue kabisa kwamba akitaka kunifunga pande gari aende Kilimanjaro. Akikuta Kilimanjaro ule mlima ni mfupi, atanifunga. Atoke hapa akitembelea angani, Mamelodi atanifunga. Lakini kwa kikosi nilichokisajili kipana, kuna Aziz Ki, nina uongozi, niko vizuri. Kwa kifupi, anabomolewa. Mamelodi atake asitake, anabomolewa. South Africa anatuzidi gorofa, wanatuzidi magari, wanatuzidi na kujisheua na mabunduki.
Anabomolewa.
Lakini kwa soka Tanzania sisi tunatisha, na da Young Africa ndio inaweka rekodi ya soka. Tunamshukuru Engineer GSM anatuweka watu bure. Huu ni uzalendo. Simba kama Simba, kwanza mimi nataka niseme ukweli. Huyo Ahmed Ally unajua ni Mtanzania. Namuonea huruma. Ubongo wake utachoka. Ahmed Ally kaburi bado ni mtoto mdogo yule. Ahmed Ally wewe ni Mtanzania mwenzetu. Uziuzuru sasa ataongea nini? Ataongea nini? Atachoka ubongo.
Sasa ajiuzuru nini?
Atoke kule sasa atawaambia nini washabiki wa Simba? Ndio maana mimi nasemaje? Ahmed Ally kaajiriwa na Simba kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba. Ni sawa na meli ya Titanic kipindi inazama, waliwaajiri watumbuizaji, watu wanazama na wanakufa. Kuna watu wanapiga gita kuwabembeleza marehemu atarajiwa. Nyinyi mnakufa lakini ndo wanapiga gita.
Sasa tunafahamu kwamba
Mimi nimeumia kama mwana Yanga kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania, kiongozi wetu wa wote, anapambania nchi, anapambania kimataifa. Kwa hiyo sisi wana Yanga tumepiga dua ili Simba aende wapi? Mbele, lakini Simba anashindwa. Mimi nilikuwa nawaambia aje washabiki, wachezaji wa Simba wakitaka marudiano, washinde hii mechi, watoka hapa waende Kawe wakakanyage mafuta. Ili Saido litakuwa lina mapepo hili. Ukiangalia Chama hawezi kukosa mapepo, Kanuti ana mapepo, wanarogana wao kwa wao.
e bwana Shetani wa Yanga, tunafahamu kwamba leo kuna slogan imewekwa, slogan ya Yanga leo ukiachana na Pacome Day. Hemu anayekutazama sasa hivi kupitia chaneli yetu ya Father Media, hemu mwambie kidogo slogan ya leo.
TV yetu hii ya inaitwaje?
Father Media.
Father Media hivyo hivyo. Unajua katika watu Tanzania asilimia 60, asilimia 100 naona wanaifuatilia hii TV.
Kabisa.
Mimi nishai kufuatilia. Inafuatiliwa mpaka na viongozi, mpaka Marekani na watu wakubwa. Mtanzania fuatilia hii TV, haina baba, iko vizuri, ina matangazo mazuri, iko safi kabisa.
Sawa, tukiachana na hayo slogan ya leo ya Young African, ukiachana na Pacome Day, leo ni Muda Day.
Haya simu. Sasa hii si simu tu ngashiria haya. Hapa ni halo, uko wapi? Mambo poa, manne, matano, tunambomoa mtu. Leo lazima tuwe na simu hapa tu, tunafunga hapa tu. Leo ni hapa tu ndugu mwandishi wa habari.
Jana uliahidi kuhusiana na Simba wakifungwa.
Ahadi.
Simba wakifungwa jana ulisema.
Subiri basi. Unaongelea kuhusu ahadi?
Subiri kwanza. Ahadi zako unazozitoaga hazijawahi kufanikiwa. Leo ahadi unatoa ahadi gani?
Sijawahi kutoa ahadi mimi sifanikie.
Ndio.
Mimi leo natoa ahadi kwa huyu Simba anaosema Mamelodi leo ananifunga. Ndugu mwandishi wa habari, kwa akili yangu timamu natoa ahadi, na hii ahadi itunze na ukaitume. Kwa akili yangu timamu, Mamelodi Sundowns asipopigwa chuma tatu hapa, kikosi changu cha Yanga kilivyokuwa kikubwa, kina wachezaji wakubwa, Kina kibali cha Mungu. Mamelodi Sundowns asipokufa golis naweka haki. Naomba washabiki wa Makoro wataponiona duniani wasiniogope, wanikamate, wanifunge kamba, wanipeleke kwenye media kubwa pale Wasafi, wachukue madumu mawili ya petroli, wanimwagie niroe, niroe mpaka wahakikisha ukaroa, wanigeuze niroe, wachukue kiberiti, waniweke moto, wakae huko napiga makofi, wasikie kwanza kichwa kipasuke pa, wasikie tumbo pa, tumbo pa pa, wakihakikisha nimeshamaliza, waniombee kwa Mungu, tunaomba uliweke motoni. Kama Mamelodi Sundowns hapa simpigi chuma mbili hapa.
Sasa ahadi zako zimekuwa kila siku zinafeli.
Na pia serikali ya jamhuri ikifika pale ependi watu tuoneane. Ile ikifika pale isingilie. Mamelodi Sundowns isipompiga kuanzia chuma tatu na kuendelea. Hii ndio Yanga, mguu mmoja wazizikiwa kushoto sasa na kikosi chote cha Mamelodi Sundowns. Utaniambia nini? Tunatamba wana Yanga hapa tu.
Na unaiongelea vipi slogan ya leo inasema muda day?
Muda day leo ni mzuri. Sisi Yanga hivi vyote vimeweka pembeni. Sisi tunachokitaka Yanga ni ushindi. Yaani ushindi mdogo ni goli. Yaani zinaanzia 2, 3, 4, 5. Hii ndo Yanga, ndugu mwandishi wa habari. Hii ndo timu duniani. Watu wanasemaga eti yo timu kubwa duniani ni ile inayosajili wachezaji kwa pesa. Timu kubwa duniani ni timu yenye washabiki wengi. Yanga inaongoza Afrika kwenye washabiki wengi. Ndio timu ya kwanza duniani kwa ukubwa.
Kwa leo una asilimia ngapi leo?
Ya kufunga 100% naweka na moja.
mchezo wa leo?
Leo lazima.
Haya bwana, asante sana, asante. Baadaye nitakutafuta.